Wa Yanga wote katika matawi na wapenzi, sawa bwana, tukae katika mkao wa kutabaruki kwamba dabi ipo.
Sema wakae katika mkao wakati rais wa hiyo klabu anasema uongozi umesema dabi itakuwepo. Ni mchezaji gani ambaye ataondoka kambini na kwenda uwanjani?
Ni yeye ndo anayezungumzia hivyo na mimi nazungumzia.
Lakini yeye ndo msemaji wa mwisho.
Hakatazwi kuzungumza na mimi sikatazwi kuongea.
Na wachukua wachezaji kutoka kambini mtawapeleka Kariakoo nyewe wanachama.
Matatizo haina matatizo. Kuna hata ile ilikuwa tumwambia tuingize timu uwanjani, sitakiwa siingie na wewe vile. Mbona tuliingiza?
Kwa hiyo msimamo wa mwisho ni kwamba dabi ipo.
Dabi ipo na Yanga wataingia uwanjani.
Naam, huyo ni Mzee Magoma, mzee ambaye alijizolea umaarufu mwaka jana kutokana na lile sakata lake yeye na Yanga. Lakini hayo yaliisha hivi sasa. Amezungumza kuhusu dabi ya Kariakoo ambayo TFF kupitia TPLB wamepangia ratiba mpya mchezo ambao uliahirishwa kati ya Simba na Yanga, na wamethibitisha kwamba utachezwa tarehe 15 mwezi Juni. Na sasa hivi tuko mwezi Mei, so mwezi unaofuata tarehe 15 ni dabi ya Kariakoo. Young Africans bado wanaendelea kusimamia msimamo wao kwamba hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. So ni kizungumkuti mpaka hivi sasa. Leo pia Maulid Kitenge amezungumza jambo pia kuhusu swala hilo, yeye pia akisisitiza TFF hawatakiwi kuja na kauli ya moja kwa moja kwamba mchezo uwepo na nini. Pengine wangekuja na mkakati wa kuomba msamaha kwanza, halafu baada ya hapo ndio watoe utaratibu. Sasa hizo ni kauli za wadau mbalimbali, akiwemo Mzee Magoma ambaye umemsikia kwenye klipu hiyo fupi akizungumza yeye kwamba hayuko tayari kuona Young Africans wanapoteza kombe eti tu kwa sababu hawajafika uwanjani kwenye mechi moja tu. Kwa hiyo ndio hivyo. Pengine wewe una mtazamo gani? Niambie hapo, lakini mimi binafsi ukiniuliza sasa hivi nitakwambia Young Africans anatakiwa kupewa ama anatakiwa kucheza mchezo kwa sababu ametumia nguvu kubwa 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 kweli kweli kwenye mchezo zaidi ya 20 iliyopita. Ametumia gharama, yani licha ya nguvu tu ametumia gharama, wachezaji wamelipwa mishahara, wamesafiri, sijui unaelewa vizuri, wameenda gym na mambo mengine mengi. Zaidi ya milioni 200 kama sio 500 kabisa zimetumika mpaka hivi sasa, nikipiga hesabu za kuwalipa mishahara, kuwasafirisha, kuwalisha pia pamoja na kuwalaza, yani malazi. So mimi binafsi naona Young Africans wanatakiwa kukubali wapeleke timu kwa sababu kuna ile kauli wanasema kwamba ukitaka haki hakikisha umetimiza wajibu. So Young Africans wanatakiwa kutimiza wajibu ndipo wapewe haki. Siongei kama shabiki wa Simba ama nani, mimi ni mwananchi, wengi wananijua, ni shabiki wa Yanga tangu muda mrefu, lakini kwenye hapa natakiwa kusimama kidogo kwenye upande ambao mimi binafsi naona uko sahihi, objectivity, wataalamu wanasema hivyo. Kwa hiyo mimi objectivity yangu kubwa, Young Africans wacheze, waingie uwanjani wacheze. Mwisho wa siku hiyo haki ambayo wataipata itakuja mara baada ya wao kutimiza wajibu. Mimi binafsi ni hayo tu. Niambie wewe unautazamaje utaratibu huo wa TFF kupanga ratiba bila kuwashirikisha Young Africans.